Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.
Karibu tena mfuatiliaji wa Longa TV, karibu kwa mara nyingine tena kwenye simulizi hii ya Journalist Killer sehemu ya tatu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni David Chicharito na inasimuliwa kwako na mimi Nasra binti Saidi. Nikukumbushe tu, wiki iliyopita tuliishia pale ambapo David aliweza kukamatwa na kutiwa hatiani na polisi, lakini wiki hii tunaenda kuangalia David amefikia wapi. Roho iliniuma sana kuona mke wangu akiwachukua watoto kutoka katika mikono yangu. Moyo wangu uliniuma sana kwa uchungu. Baba mkwe wangu alikuwa ni kiongozi mkubwa sana nchini Tanganyika. Alinifuata wakati maaskari wakitaka kuniingiza mahabusu na kunizuia. Nilidhani baba mkwe wangu alitaka kunisaidia. Alisogea mpaka karibu ya sikio langu na kuongea kwa sauti ya chini. Kuanzia leo wewe na mwanangu basi, sitaki kuwa na mkwe muuaji. Acha kuozee jela. Baba mkwe wangu aliongea huku akiwaambia maaskari waniingize ndani. Nilijiona sina mtetezi tena. Niliingizwa sero na nilishangaa kuingizwa selo ya peke yangu. Maaskari walinitupa ndani kisha wakafunga mlango. Chumba kilikuwa kidogo sana na pia hakukuwa na mwanga wa kutosha. Nilijivuta hadi kwenye kona na kukaa. Nilianza kuona ndoto zangu za maisha yangu zimeshabadilika. Nilionea sana huruma wanangu, watakosa malezi ya pande zote mbili. Mara kidogo niliona mlango ukifunguliwa na kuingia mafande wawili, wakanitoa na kunipeleka chumba kingine. Nilikutana na sura za watu wakubwa. Ilionyesha kuwa walikuwa ni wakuu wa polisi nchini. Nilivyoingizwa nikapelekwa kwenye kiti na kukalishwa. Ehe, kwa nini umeua? Mmoja wa wale maaskari aliniuliza. Hapana, mimi sijaua, nilimjibu huku nikijiamini. Nilishtukia kibao kizito kikitua juu ya shavu langu. Nikahisi mdomo mzito. Mmoja alininyanyua kichwa na kutaka kuniangalia usoni. Tupo kazini, tuambie ukweli. Kwa nini umeua? Usitutanie. Muda huu nilikaa kimya. Sikutaka tena kuwajibu. Nilisikia kibao kingine kikitua juu ya uso wangu. Nilijikaza sasa, sikuyumba. Kwa umeamua ukae kimya, si ndio? Walichukua mikono yangu na kuifunga kwenye kiti. Nikamwona mmoja akienda kuwasha switch ya umeme huku akinisogelea na nyaya za umeme. Wewe si hutaki kusema ukweli? Ngoja tukuoneshe. Waliniwekea nyaya zile sehemu ya kifua changu. Hapo hapo nilikata fahamu na sikujua kilichoendelea tena kwa wakati ule. Nilikuja kushtuka mwili wangu ukiwa umemwagiwa maji. Nilifungua macho yangu, niliona mbele vivuli vya watu. Kutokana na giza mule ndani, sikuweza kuwaona vizuri wale watu. Rais amesema atolewe na apelekwe kitengo cha usalama wa taifa. Nilisikia sauti ikiongea. Nilifumbua macho, niliona jibaba liloshiba likimwambia ule mkuu wa kituo cha polisi pale ambaye alikuwa ananitesa. Sawa, hakuna shida. Afande Juma, mnyanyweni. Yule mkuu wa kituo alimwambia afande mmoja ambaye alikuja kuninyanyua pale chini na kuanza kunitoa nje. Nilivyofika nje, nilikutana na sura mpya zikiwa zimevaa suti za rangi nyeusi. Walinipokea kutoka kwa yule afande na kunivisha kitambaa cheusi usoni. Mwili wangu ulikuwa umechoka sana na sikujua walikuwa wananipeleka wapi.
Waliniingiza kwenye gari na dereva aliwasha gari. Safari ikaanza kwenye gari. Watu wote walikuwa hapo kimya. Mara kidogo nilisikia mlio wa simu, kisha ikapokelewa ile simu. Ndio mheshimiwa. Sawa, tutafanya hivyo. Nilisikia maneno mawili, kisha simu ikakatwa. Tulitembea kama muda wa saa moja hivi, ikaanza kusikia gari ikianza kupunguza mwendo na kusimama. Nilishushwa kwenye gari na kutupwa chini. Nilifunguliwa kitambaa usoni. Sikuweza kumwona mtu aliye mbele yangu. Wale watu wote walikaa nyuma yangu. Nilichoweza kuona msitu mkubwa na kulikuwa na giza la kutosha. Nilihisi nikiguswa shingoni kwa nyuma. Tunakupa nafasi ya mwisho, ueleze flash iko wapi, aliniambia huku akinibana shingo yangu. Mawazo yakaja kichwani mwangu kuwa nisipoambia ukweli basi lazima wataniua tu. David, waambie tu, watakuua, sauti ilinijia. Sikuwa na jinsi, niwaeleza kila kitu na sehemu ambayo nilificha ile flash pamoja na memory ya kamera. Una uhakika? Mmoja aliniuliza baada ya kuambia ule ukweli. Ndiyo, nina uhakika. Mmoja alitoa simu yake na kupiga. Ndio mheshimiwa, kashatuambia ipo wapi flash. Sawa mheshimiwa. Nilimsikia yule jamaa akimaliza maneno, kisha akageukia wenzake. Malizeni jamani, si nishawaambia ukweli, niacheni niende. Nilipiga kelele, lakini hakuna aliyenisikiliza. Mdomo wa bunduki uliweka juu ya kichwa changu, na kisha nikaambiwa, sali sala zako za mwisho. Nilifumba macho na kuanza kuomba. Mara kidogo nikaanza kumsikia mtu akihesabu namba. 1, 2, 3 na paa. Yes, asante kwa kuwa nami msikilizaji. Ulikuwa nami Nasra binti Saidi. Tukutane tena wakati mwingine tena katika mwendelezo huu wa simulizi hii ya Journalist Killer sehemu ya 4.